Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya saa 10 usiku yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Na leo Bwana akasema na mimi, kuna ujumbe mzito sana ameachilia kwako, lakini pia kwangu, ili tuweze kujua. Ninamsihi Roho Bwana akupe neema upate kuelewa. Kuna namna Mungu amesema na mimi leo kwa habari ya mambo mawili. Namba moja, kujua wazo lake. Mungu akawa amesema na mimi ya kwamba waambie watu wangu wajue mawazo yangu juu yao. Katika hali wao yoyote wanaoipitia, ni lazima wapate neema ya kujua wazo langu juu ya hali wanazozipitia, na wakishajua watapata tumaini jipya katika hali wanayoipitia. Maandiko yanasema katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 33 mstari wa 12, Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hili ndilo watu wako. Sasa tunaona pale Mungu anamjibu, anamwambia akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Sasa angalia ujumbe wangu ambao Mungu amenipa kukufikishia ni wewe kulijua wazo la Mungu. Musa anajaribu kutafuta kulijua wazo la Mungu. Anamwambia Mungu, nataka nikujue wewe. Haimaanishi ya kwamba Musa hajawahi msikia Mungu. Musa alikuwa anamsikia Mungu. Mungu alikuwa akiongea na Musa kila siku, lakini bado anatafuta kumjua Mungu kwa ajili ya kujua wazo lake katika kila jambo ambalo analipitia. Anamwambia kwamba umenipa watu hawa na kuniambia hawa watu niondoke niwavushe, lakini bado hujanipa wazo lako. Nieleze ni kwa namna gani. Mungu, naomba nipate kukujua. Sasa hiyo ni prayer point moja kubwa sana siku ya leo. Prayer point hii ya watu kulijua wazo la Mungu ndani ya maisha yao. Kama Bwana akikupa neema ya kufunuliwa wazo la Mungu juu yako, kwa sababu haina namna unaweza ukaishi maisha ya rohoni kama hujajua wazo la Mungu ndani yako. Angalia hata maombi, kuna maombi yanayojibiwa, kuna maombi yasiyojibiwa. Maandiko yanasema kwa sababu mmeomba vibaya. Kwa lugha gani? Mmeomba nje ya wazo la Mungu. Kwamba hata maombi yetu ni lazima tuombe sawasawa na wazo la Mungu. Ndio maana akasema sawasawa na mapenzi ya Mungu. Na ndio maana hata Mungu Yesu alivyokuwa akiwafundisha mitume wake namna ya kuomba, akasema ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama vile mbinguni. Kwa hiyo wazo liwalo lolote linaloendelea, kama maombi yawayo yote yanayofanyika, lazima yawe sawa sawa na kinachoendelea kwenye kiti cha enzi. Yaani hakuna mtu ambaye anapitia jaribu liwalo lolote ambalo kiti cha enzi hakina majibu. Kiti cha enzi kinaelewa unapitia nini, lakini lipo wazo la Mungu katikati ya lile unalopitia ambalo Mungu anataka leo niombe kwa ajili yako. Tuombe hapa kwa sababu ya wazo lake Mungu likawe wazi ndani ya macho ya watoto wake. Wewe ukajua unapitia hiyo hali, hali wayo yote, iwe ni ugonjwa, iwe ni hali ya kukosa amani, iwe ni hali mbaya ya uchumi, iwe ni ndoa imepata shida, iwe ni uchumba wako hujakaa sawa, iwe ni katika jambo lolote, wazo la Mungu ni nini? Mwambie Mungu, nataka kujua wazo lako. Hayo ndio maombi makubwa ambayo Mungu anatupa. Mungu, tupe neema kujua wazo lako katika kila hali tunayoipitia. Lakini la pili, Mungu akawa anasema na mimi ya kwamba tuombe kwa habari ya kuwa na mwisho mzuri. Kuwa na mwisho mzuri. Sasa hapa usije ukaanza kuogopa ukasema mchungaji anaongea nini habari za mwisho, lakini nataka twende kwenye maandiko. Nataka twende kwenye maandiko ya kwamba kuna wengine ambao siku zao zitarefushwa mpaka kuona mwisho wa siku zilizoshiba, kuona miaka mingi, lakini pasipokuwa na uharibifu wao wote, kwa sababu siku zao zitakuwa zina mwisho mzuri, kwamba mtu ameona wingi wa siku. Lakini mwisho ukiwa mbaya, unaweza ukakatishwa siku zako kwa ajili ya kutokujua. Sasa ninataka tuombe leo kwa habari ya kuwa na mwisho mzuri. Nataka tusome katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 34 na ule mstari wa 7. Maandiko yanasema Musa alikuwa mtu wa miaka 120 alipokufa. Jicho lake halikupofuka wala nguvu za mwili wake hazikupunguka. Sasa nataka Bwana ametupa maelekezo usiku wa leo kuomba kwa habari ya mwisho mzuri. Na nasema hivyo kwa sababu ndio Bwana amesema. Kwa hiyo tutaomba kwa ajili ya mwisho mzuri, kwamba kumbe unaweza ukawa na mwisho wa namna ambayo Mungu ameachilia wingi wa siku, halafu ndani ya ule wingi wa siku kukawa kuna ukamilisho wa viungo vyako vya mwili kwa salama. Tunaona maandiko yanaeleza kwamba Musa alishiba siku, lakini ndani ya kushiba siku viungo vyake vya mwili navyo vilikuwa viko salama. Tumeshaona ya kwamba kuna watu, mbona tuko kwenye jamii ambayo tunaona kuna wazee wengi. Kuna mzee mwingine ana miaka 80, 90, lakini yuko vizuri, hamna ugonjwa unaomsumbua. Lakini kuna wazee wengine anafika miaka 80 hadi wewe mwenyewe unasema Mungu, huyu mtu anateseka sana. Ni bora hata ukamchukua kuliko mateso anayoyapitia. Kwa sababu gani? Unakuta anaushuhudia umri mrefu katika maumivu makubwa sana. Bwana akasema na mimi, omba kwa watu wangu kwa habari ya mwisho mzuri. Sasa huu mwisho akavyokuwa akiniambia, akawa ananipa maelekezo ya mwisho wa kiroho, lakini mwisho wa kimwili. Mwisho wa kimwili ni ule ambao viungo vyako vya mwili vinakuwa salama, hakuna magonjwa ambayo yanabeba kwamba uwe mtu fulani hivi, kwamba unahitaji msaada wa karibu sana, umeshiba siku lakini unahitaji watu wanne watano waliozunguka wafanye zamu za kukuhudumia. Hiyo kitu tunataka twende tukaombe siku ya leo, na hiyo kitu haitaenda kutokea. Utaenda kupata umri mrefu ulioshiba siku, lakini viungo vyako vya mwili vikiendelea kufanya kazi. Maandiko yanasema jicho la Musa halikupofuka. Jicho lake akiwa na miaka 120 alipokufa, jicho lake halikupofuka wala nguvu za mwili wake hazikupunguka. Sasa nataka niende nikaombe siku ya leo kwa habari ya mwisho mzuri, kwa habari ya mwili wako, kwamba jinsi unavyozidi kuendelea, maisha yanavyoendelea, umri unavyoendelea, nguvu zako zisipungue. Uendelee kuwa na umri mrefu, lakini nguvu zako zizidi kuimarishwa. Mtu mwingine anaweza akawa anauliza, anasema, mchungaji, mambo mbona unayaleta? Mimi bado mtoto mdogo, unaongelea kwa habari ya mwisho kule. Kwa nini? Kwani mimi bado na mambo ambayo nayaangalia, ninaangalia fedha, naangalia maisha yangu kazini, naangalia. Lakini kumbuka, Mungu anapoleta maelekezo leo, anataka uyafanyie agano leo, uyafanyie kazi leo kwa ajili ya miaka inayokuja. Na ndio maana Mungu aliongea na manabii wake kwa habari ya miaka ijayo, lakini akataka wafanyie kazi siku hiyo. Na leo huu ndio ujumbe unaokuja siku ya leo. Na Bwana amesema na mimi kwa habari ya hizi prayer point mbili ambazo ni lazima twende tukazifanyie kazi leo na kuzitengenezea agano leo, ya kwamba kulijua wazo la Mungu. Watu wanapitia changamoto nyingi. Mungu anasema, tazama, ninajua mawazo ninayokuwazia, asema Bwana, ni mawazo ya amani, kukupa wewe siku, kukupa wewe tumaini siku zako za mwisho. Kwa hiyo inamaanisha ya kwamba kuna namna ambapo Mungu anakuwazia ama anatuwazia yaliyo mema katikati ya changamoto unayopitia, katikati ya dhiki unayopitia, Bwana anakuwazia yaliyo mema. Kuna namna ambapo ukiwaza kama Bwana anavyowaza, ukalijua kusudi la Bwana katikati ya dhiki unayopitia, uko salama. Lakini kama ukiwaza vibaya kwa kutokulijua kusudi la Mungu kwenye changamoto unayopitia, unaweza ukaharibu mwisho wako. Na ndio maana Mungu akaviweka hivi vitu vikakaa pamoja, ya kwamba omba kwa ajili ya watu kulijua wazo langu, lakini omba kwa ajili ya mwisho mzuri. Halafu akanieleza kwa habari ya mwisho mzuri kimwili na kiroho.
Tunaona kimwili tumeongelea, Mungu akasema na mimi kunionyesha kwa habari ya jinsi ambavyo Musa alikufa lakini mwili wake ulikuwaje. Tunaona ya kwamba unaweza ukawa unaishi lakini baadhi ya viungo vyako vimekufa. Unakuta mtu anaishi lakini figo zimekufa, anaishi lakini moyo una matatizo, umekufa. Anatumia madawa kuendelea kuishi huku akiupampu moyo wake uendane na maisha, kwamba uendelee kujikongoja. Mwili uko salama lakini kuna kipande fulani cha mwili kimepata shida. Lakini Musa, maandiko yanasema alikufa wakati ule mwili wake umejaa siku na viungo vyake vyote viko salama, viungo vina umri mzuri na hali nzuri, condition nzuri mpaka siku ya mwisho. Sasa nataka unielewe vizuri sana. Kwa hiyo tunaangalia sasa kumwomba Mungu kwa habari ya mwisho mzuri kimwili, lakini pia mwisho mzuri kiroho. Maandiko yanaeleza ya kwamba Mungu ameachilia uzima, ameachilia mauti, ameachilia kuishi, ameachilia kufupishwa siku, lakini vyote viko mikononi mwetu. Na ndio maana maandiko yanaeleza katika kile kitabu cha Kutoka, fungua kitabu cha Kutoka ile sura ya 23, tunataka tuone ule mstari wa 25. Maandiko yanasema hivi, Kutoka anasema hivi, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Kumbe kuna namna ambapo ukikaa vibaya hesabu ya siku zako inaweza ikapunguzwa. Kwa hiyo ni vyema ukanielewa. Kuna mtu mmoja jana nilikuwa namhudumia, kati ya watu wengi ambao nawahudumia, unamuuliza tatizo lilianza lini, ananiambia nilipoacha kusikiliza ibada za Anza Siku na Bwana, nimekaa miezi kadhaa, tatizo likaanza. Kumbe adui huwa anatengeneza mazingira ya kufupisha uhai wako, ya kufupisha amani yako, ya kufupisha furaha ulio nayo, kwa kutengenezea mazingira fulani ambayo leo Bwana akusaidie ya kwamba unapoona hali kama vile hutaki tena kusikia sauti ya Pastor Myamba, hutaki kusikia neno analoliongea, hutaki kusikia hata anavyosoma maandiko, hutaki hata kukaa kwenye magrupu ya Anza Siku na Bwana, unajisikia tu kama ulefti, ujue ya kwamba adui anataka kuzihatarisha siku zako. Kuna mahali anataka kuhatarisha amani yako, kuna mahali anataka afanye jambo fulani, hawezi akalifanya lile jambo ukiwa bado umeambatana na maombi ya namna hii ya kila siku. Lazima akupunguze kwanza kwenye mambo ya rohoni, ili ahatarishe siku zako, ili ahatarishe mwisho wako. Na ndio maana maandiko yanasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, yote yamewekwa. Mungu anashauri, anasema sikia, lazima utembee kwenye hali ambayo mimi naitaka ili niweze kurefusha siku zako. Anasema Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 15 na kuendelea, anasema angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na wema, mauti na mabaya. Kwa hivi ni kuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako na kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka. Kumbe uhai wetu bado umejificha. Kuna mahali uhai wetu umejificha. Watu wanasema hivi, mimi Mungu anajua siku ambayo mimi nitakufa, Mungu anaijua tu. No, no, no. Kuna namna Mungu anaweza akafupisha ama akarefusha. Kuna namna unatakiwa kuwajibika ili uweze kujua siku zako ziwe ndefu ama fupi. Uchaguzi uko mikononi mwako. Ndio maana amesema ameviweka vyote mbele yako, unachagua wewe uzima upate kuishi. Kwa hiyo unaangalia ukae kwenye njia za Bwana au usikae kwenye njia za Bwana. Kwa hiyo hayo ni majukumu ambayo unatakiwa wewe yatimize, ama mimi na wewe tuyatimize, ili kuweza siku zetu kuwa ndefu. Hata hapa amesema ya kwamba utakapomtumikia Bwana Mungu wako unazirefusha siku zako. Utakapoyapenda mambo ya Mungu, mausia ya Mungu, kazi ya Mungu, ukasapoti huduma ya Mungu, ukafanya yanayokupasa, ukaishi sawa na kusudi la Mungu, unazirefusha siku zako. Kwa hiyo ni lazima tuombe Bwana atupe mwisho mzuri. Maandiko Ya kwamba utakapomtumikia Bwana Mungu wako, ukawa ni tawi linalozaa, linasafishwa, lizidi kuzaa sana. Haiwezekani ukawa unamzalia Bwana matunda halafu ukawa mtu fulani ambaye mwili wako, viungo vyako vimekufa, vingine vinaenda hivi. Hapana. Bwana anaongea kwa habari ya kurefushwa maisha. Anaongea kwa habari ya mtu mmoja kufanya uamuzi mzito sana wa kutembea kwenye kusudi la Mungu, wa kuisikia sauti ya Bwana na kusudi lake. Kuna watu ambao Mungu huwa anasema nao lakini hawataki kusikia. Kuna watu wengine Mungu huwa anawapa maelekezo mbalimbali, lakini kwa sababu maelekezo yale adui anayapinga. Wapo watu ambao Mungu huwa anawaambia, unaweza kukuta tunatoa maelekezo fulani ya kwamba tunahitaji kitu fulani, let's say kwenye mlima wa maombi tunahitaji jambo fulani, tunahitaji kitu fulani. Mungu anampa mtu maelekezo kwamba fanya jambo fulani, lakini analiachilia, analipuuzia. Lakini hujui kwamba katika kufanya vile unafupisha siku zako, unakuwa ni mtu unaotakiwa kukatwa, unakuwa si mtu unaotakiwa kusafishwa uzidi kuzaa sana. Bwana akupe neema siku ya leo tunapoenda kufanya haya maombi. Mungu akupe kibali, akupe neema, halafu Bwana ayafafanushe maneno haya ambayo ameyaweka ndani yangu kwa neno lake, ili upate kuelewa Mungu anataka nini siku ya leo kwa ajili ya maisha yako. Nataka niombe kwa sababu ya muda wetu, nataka niombe. Nataka Mungu akupe neema, na nataka tusimame kwenye hizi prayer point mbili ambazo Mungu anasema ya kwamba tusimame nazo siku ya leo. Na prayer point ya kwanza, e Mungu nipe kulijua wazo lako katika hali ninayoipitia, nipe kulijua wazo lako. Lakini prayer point ya pili ambayo tunasimama nayo, Mungu nipe mwisho mzuri, iwe katika hali ninayoipitia, changamoto ninayoipitia, kama kesi unayo, Bwana akupe mwisho mzuri. Lakini Bwana akupe mwisho mzuri kwenye maisha yako ya rohoni. Bwana asije akaruhusu ama ndani yako ukaanguka kiroho, alafu siku zako zikafupishwa. Mwambie Bwana, naomba uniimarishe kiroho, unipe neema, siku zangu zikarefushwe, ukazitimilize, niuone uzee wangu, niwaone watoto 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 wangu katika afya njema, viungo vyangu vya mwili vikiwa viko salama, nikiwa na afya njema, nikiwa na furaha. Haya mambo huwa yanatengenezwa leo, na tutaenda kuweka agano na Mungu juu ya hizi prayer point mbili, ili Mungu azishikilie hizo. Lakini tutaomba haya maombi kwa ajili ya watoto wetu pia na uzao wetu. Tunajua Mungu huwa anaangalia mtu mmoja aliyesimama, alafu anapeleka yale maagano kwa watoto wake na kwa uzao wake, kama vile ilivyokuwa Ibrahim na Israel. Tunaona vile ambavyo anaikomboa Israel, wana wa Israel wanatembea kwenye agano. Kwa hiyo tutaenda kutembea katika maombi haya na tutaenda kumwomba Mungu wakati huu. Nataka niende mbele za Bwana, twende mbele za Mungu. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, nalibariki na kuliinua jina lako Mfalme. Asante kwa ajili ya neema ambayo Bwana umeiachilia na vile Mungu ambavyo umesema nami na mimi kwa namna ambayo Mungu umenijalia kuliwakilisha lile neno ambalo umeliachilia ndani yangu, yale maelekezo ulionipa nimeachilia kwa vile ambavyo Mungu umenipa neema. Mungu aliye hai, ni rehemu mahali ambapo sikufikisha ujumbe kwa ile nguvu ambayo niliusikia wewe ukiniambia. Mungu aliye hai, nipe neema tena, nipe nafasi nyingine ya kuweza kufikisha pale ambapo ungetaka niongee zaidi juu ya hili swala ambalo umeliachilia siku ya leo. Baba, nakushukuru kwa kuwa umenirehemu mtumishi wako mahali ambapo ujumbe huu yamkini sikuufikisha kama ulivyotaka, lakini nitie nguvu tena na mafuta yako, niendelee kufikisha wazo hili kwa watu wako, ili wakatembee kwenye ile sauti yako ambayo Mungu umesema nami siku ya leo. Baba, ninaomba neema yako kwa ajili ya watoto wako kukujua we Mungu uliye hai, kama vile Musa alivyotamani kukujua we Mfalme, kuyajua mawazo yako Mungu. Tunajua unatuwazia yaliyo mema, hata kama kuna hali tunaipitia, unatuwazia yaliyo mema, kutupa tumaini siku zetu za mwisho. Mungu uliye hai, ninaomba neema yako ya watoto wako kulijua wazo ambalo Mungu umeliweka katikati ya mambo wanayoyapitia watoto wako hawa. E Bwana, wapo wanaopitia hali ngumu za kiuchumi, wapo watu wanaopitia hali ngumu za kiafya, wapo watoto wako ambao wana taarifa mbaya za mahospitalini, vipimo vimeonyesha taarifa mbaya. We Mungu unayeokoa na kuponya, taarifa zako ni kweli, taarifa zako ni amini. Mungu uliye hai, umesema wewe utatuponya, umesema utatulinda, umesema utaondoa magonjwa katikati yetu, hutaweka magonjwa uliyoweka kwa Wamisri. Mungu uliye hai, yapo mawazo yako juu ya hali ambayo mtoto wako anayapitia. E Mungu uliye hai, naomba ufumbua Macho yake, fungua macho ya mtoto wako apate kujua wazo lako ndani analopitia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu liye hai, watoto wako yupo anapitia hali ya madeni na kudaiwa. Mungu mfalme wa amani, lipo wazo katikati ya hali anayopitia madeni, lipo wazo lako e mfalme wa amani. Hakuna namna anaweza mtoto wako akalijua wazo lako mpaka umpe neema ya kutiwa nuru, macho yake ya rohoni yatiwe nuru, apate kujua tumaini la mwito wako jinsi lilivyo, apate kujua uzuri wa utakatifu wako na vile ambavyo umeachilia neema, Mungu liye hai, ili apate kujua wazo lililopo ndani yako kupitia hali anayoipitia. Mungu liye hai, ninaomba neema yako usiku wa leo, fungua macho ya watoto wako wakapata kuyajua mawazo yako, wakapata kujua maelekezo kwa hali wanazozipitia. Wapo wanaopitia changamoto za ndoa, Mungu liye hai, lipo wazo lako katikati ya ndoa iliyoonekana kufa, mahusiano yaliyoonekana kupotea, uzuri wa muunganiko uliopotea. Mungu liye hai, yapo mawazo yako. Mungu mfalme, ninaomba lile wazo lako likafunuliwe machoni pa watoto wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama ulivyomwambia Musa, ninakujua jina lako, ninalijua jina lako e Bwana. Ndio maana ya tafsiri ya kwamba ninalo wazo juu yako. Mungu liye hai, ninaomba neema yako ukalijue jina la mtoto wako huyu, ili ujue wazo, alijue wazo ambalo Mungu liye hai umeliweka ndani na katikati ya changamoto anayoipitia. Mungu liye hai, wewe unaijua hatima ya maisha ya mtoto wako huyu, unajua unachomwazia. Mwaka huu ni mwaka wa kuinuliwa sana, ni mwaka wa neema. Mungu liye hai, yapo mawazo uliyoyaweka mbele ya mtoto wako huyu. Kama hatafunguliwa macho leo, hawezi kuyaona mawazo yako. Katikati ya changamoto anaweza akawaza vibaya, katikati ya changamoto anaweza akareact vibaya, akaishia kupunguziwa umri wake kwa ajili ya mawazo mabaya. Mungu, ninaomba neema, ninaomba rehema e Bwana, ukafunue mawazo yako ndani ya mtoto wako huyu, ili atembee katika mawazo yako, asifupishwe siku zake, lakini atembee kwenye mawazo yake, mawazo yako, asipoteze muujiza wake kwa jina la Yesu. Mungu liye hai, na kushukuru kwa rehema na neema zako e Bwana, kwa maana unaenda kuyatimiza yote kwa ukamilifu wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, ninaomba mwisho mzuri, watoto wako tunahitaji mwisho mzuri e Bwana, mwisho wa kiafya, mwisho wa kiuchumi, mwisho wa kila kitu, mwisho mzuri e Bwana, katika roho na katika mwili, katika jina la Yesu. Tupe mwisho mzuri e Bwana, hata tutakapoona miaka mingi ya kuona watoto wetu katika afya njema, katika mwisho mzuri, kama vile ambavyo uliachilia Musa hakung'olewa jino, Musa hakupofuka jicho. Mungu liye hai, tunaomba katika wingi wa kushiba siku, ukaachilie mwisho mzuri wa miili yetu e Bwana, ukaachilie mwisho mzuri wa roho zetu. Mungu, ninaomba kwa habari ya mwisho mzuri e Mungu liye hai kiroho, tusije tukakengeuka. Mungu liye hai, ukafupisha siku zetu. Roho Mtakatifu, mwezeshe mtoto wako huyu asije akakengeuka, asije akarudi nyuma halafu akafupisha siku zake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu liye hai, Baba, asante kwa rehema na neema, asante kwa mkono wako wenye nguvu, asante kwa kibali chako e Bwana. Naomba weka agano sasa, weka agano katikati yetu juu ya prayer point hizi mbili, weka agano Mungu liye hai. Watoto wako watashika sadaka zenye thamani mbele ya uso wako, zitakazopiga kelele, zitakazokuwa manukato katika kiti chako cha rehema. Unapozipokea sadaka za watoto wako e Mungu liye hai, weka agano juu ya prayer point hizi e Bwana, fungua kulijua wazo Mungu liye hai, wazo lako likakae uliwe ujepesi, likasomeke mbele ya macho ya watoto wako, lakini pia achilia mwisho mzuri katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu liye hai, Baba, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima ni zako Jehova. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Tutaendelea na haya maombi siku nzima ya leo. Na unaweza ukaachilia sadaka yako sasa. Weka agano na Mungu aliye hai juu ya prayer point mbili hizi siku ya leo.
Na ukiweza, kama uko vizuri, umesikia hizi habari mapema na una uwezo wa kufunga siku ya leo ghafla, basi unaweza ukafunga siku ya leo tukaziombea hizi prayer point, na kuhakikishia ipo siku utanielewa naomba nini. Ipo siku utamuelewa Mungu ujumbe wa leo. Mungu wangu akubariki sana. Ninataka ushike sadaka yako sasa ya kuweka agano juu ya prayer point hizi mbili, na utaachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ambayo ni 57 78 76 0, na ikiwa hiyo imekushinda kabisa, basi utaenda kuachilia kwenye zile namba za mawasiliano ambazo ni 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0625 95 25 95 30 30 au 0686 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.